Solve problem.
Gambo, watu wakikusaidia sasa hizi kero unaleta nongwa, kwa sababu kwa maana ya kwamba mtu alikusaidia kuonyesha. Mheshimiwa Gambo, unaona mashimo hapa Ngorongoro, mashimo, maji everywhere.
Barabara.
Mheshimiwa Gambo anasema kamata huyo, akamatwe sasa hivi. Mbona watu wanakusaidia kukuonyesha kero, wewe unaleta nongwa?
Yeah. Anahujumu uchumi.
Sasa labda hilo nilielezee kidogo kwa sababu lilikuwa mjadala kwenye mtandao na nadhani ulikuwa ni mjadala wenye afya kwamba
Yeah.
Samahani, lakini pia eleze ile sehemu ya kuhujumu uchumi.
kabisa kwamba unafahamu utalii ni sekta yenye impact kubwa sana kwenye nchi.
Hiyo sehemu hapo.
Utalii unachangia 25% ya fedha zote za kigeni zinazoingia kwenye nchi, karibuni robo. Utalii unachangia 17.5% ya pato la taifa. Utalii unachangia kutoa ajira nyingi sana. Unajua ukiangalia tu ile gari ya utalii ni yenyewe ni ofisi. Sasa pale kuna dereva atapata ajira, kuna mpishi atakuwa mle ndani, atakuwa na watalii atapata ajira, lakini kuna gari yenyewe itakwenda service, kuna garage kule itapata ajira, gari itakwenda sheli kuweka mafuta itapata ajira, kuna bima itawekwa pale, watabima watapata. Kwa hiyo ni sekta ambayo ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi. Lakini pia kuna tour operator yule pia naye pia atapata ajira. Kuna tour guide naye pia atakwenda kumpeleka mgeni. Kuna wale mapota ambao wanapeleka watu milimani. Kwa hiyo ni sekta ambayo inatoa ajira nyingi za moja kwa moja na za tofauti. Kwa hiyo ni sekta ambayo lazima tuilinde, lazima tuitunze kama mboni ya jicho. Ni sekta ambayo ni alama ya mkoa wa Arusha kwa sababu karibuni 80% ya mapato tunayoona ya utalii yanatoka kwenye kanda ya kaskazini na sehemu kubwa ni mkoa wetu wa Arusha. Tulidhani kwamba yako mambo ya kusema ndani ya nchi na yako mambo ya kusema nje ya nchi. Kwa mfano leo barabara ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ikiwa na changamoto, ukienda kuipiga picha ukasambaza kwenye mitandao, manake dunia itaona. Dunia ikiona, mtalii ambaye anataka kuja anaweza akaahirisha safari akasema, leo nikienda Ngorongoro nimeona kama kuna mafuriko hakupitiki kule, ngoja ni cancel. Kwa hiyo akicancel, tour operator utaathirika, wewe tour guide utaathirika, serikali itaathirika, au nilosema wenye masheli wataathirika, ajira pia zitaathirika. Kwa hiyo impact yake itakuwa ni kubwa zaidi.
Kwenye uchumi wetu.
Kwa hiyo tukasema kwamba kwa sababu ni jambo ambalo linahusiana na masuala ya uchumi, basi ukiona hiyo changamoto sio usiseme, tumia channels. Mwambie mhifadhi wa mahakama wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, mwambie mkuu wa wilaya ya Ngorongoro yuko pale, waambie ofisi ya mkuu wa mkoa, waambie Wizara ya Maliasili na Utalii. Tumia internal means kutafuta hiyo solution, kwa sababu ukiipeleka nje kama nilivyosema, athari zake ni kubwa zaidi. Na nimekuwa natoa mfano nikasema, mfano hapa Dar es Salaam kuna barabara kule kwetu ya Mchikichini ikiwa na matatizo, piga selfie kabisa iweke, kwa sababu haina impact kubwa kiuchumi, lakini sio barabara za mbugani. Leo kwa mfano kuna barabara kama ya Muriet kule kwetu ina changamoto, haipitiki. Piga picha, tuma dunia nzima, hatutajali. Lakini kwenye maeneo nyeti yenye mchango mkubwa wa kiuchumi lazima tuwe na utaratibu, na tunafanya haya kwa ajili ya kuwa protect wa Tanzania wenyewe, kwa sababu ile tunazopata, ukiangalia Ngorongoro wao wanapata bilioni 143 kwa mwaka. Ukiangalia TANAPA wanapata bilioni 282. Kwa hiyo unaweza ukafanya, unajua sekta ya utalii ni very sensitive. Chochote utakachokifanya effect itakuwa kubwa. Umeona leo mfano corona. Kitendo cha corona tu kutokea, sasa hivi ndege nyingi zimeahirisha kuja. Manake watalii hawawezi kuja kwa sababu ni biashara ambayo inategemea dunia kuweza kufanyika. Kwa hiyo ni sekta sensitive, chochote utakachosema, utakachofanya, impact yake ni kubwa. Kwa
Sasa Mheshimiwa Gambo, sasa kama kwa mfano
hiyo kwenye hilo nafananisha pia na mfano benki. Leo benki yenye akili wakiibiwa fedha hawezi kutangaza. Ukiiba fedha ndani ya benki hawezi kutangaza, kwa sababu ngoma leo wewe ukisikia mfano benki fulani imeibiwa fedha, wewe utashtuka, utasema usalama wangu ukoje?
kwamba kumbe hela zangu haziko salama.
Unaweza hata ukahamisha zile fedha. Lakini ukiibiwa fedha nje ya benki watatangaza kuna majambazi wamepola, lakini sio ndani ya benki. Na si kwamba eti wanaficha kwa sababu wanapenda wizi au wanaficha kwa sababu wakijua watu itakuwaje, wanaficha kwa sababu wanajua ule ndio msingi wa benki yenyewe. Kwa hiyo ile
Sasa watu wengine wanasema ile kwamba tunapokosa tumesema hawafanyi sasa, yani kile bwana tunapita kwa makorongo. Kwa hiyo inafikia mahali tunasema angalau Mheshimiwa Gambo asikie itafanyika haraka haraka.
kwanza umeipata hiyo concept ya kwamba hilo jambo ni la hujumu uchumi.
Nimeelewa vizuri sana.
Na
Yaani ukiangalia in a way ina athari kubwa kwenye uchumi mpana ya.
Ina athari kubwa kwenye utalii na inaielewa hiyo.
kubwa na katika hilo hatutanii, katika hilo hatutanii kwamba kama kuna mtu anadhani tunatania, sio kwenye masuala ya kiuchumi, kwa sababu hii serikali imejipambanua kwenye mambo ya kimaendeleo, na maendeleo ili yatekelezeke tunahitaji fedha.
Yeah.
Sasa kama tuna chanzo cha uhakika lazima tukiprotect, na kazi ya kuprotect sio ya mkuu wa mkoa peke yake, ni ya Watanzania wote pamoja na huyo tour guide anayeposti ambaye anasahau watalii wakiailisha, hata yeye atakosa mtalii wa kumpeleka mbugani.
Ataathirika.
Sasa watu wanasema pamoja na hiyo nia nzuri ambayo Mheshimiwa Gambo alikuwa nayo, mbona naye akaenda kupiga picha kwa madimbwi yale yale, naye akaituma duniani tena watu wakaona? Hapo sasa naye amesaidiaje? Yaani huku naye amesaidia kutatua hii, lakini naye pia akapiga picha. Wewe hukusema ipelekwe nje, lakini huku kupiga picha watu ndio tukatuma huko nje tena wakaona tena.
Unajua kuna vitu viwili. Kimoja, kama uliona kwenye ziara yetu, tulitembea na magari. Message ya kwanza kwamba kuna pitika.
Okay.
Kwa tulipeleka message kwa sababu na mtu anachukua tu magari amekaa sehemu fulani, anapiga picha as if yamekwama, hayaruhusiwi kutoka point A kwenda point B, alafu anasambaza. Lakini unavyokwenda pale, kwanza hata umeona inakuwa sio picha, inakuwa ni clip ambayo inaonyesha kwamba kumbe mtu ukienda mbugani unaweza ukatembea, hakuna problem. Alafu namba mbili, una address hiyo challenge, una address kwa sababu hatujasema kwamba sio tatizo, hatujasema kwamba barabara hazijaharibika. Tulichosema sisi ni kwamba namna ya kucommunicate ndio kitu kikubwa zaidi, kwa sababu ile jambo ni jambo la kidunia, usipoli control vizuri athari ni kubwa zaidi. Hata hizo barabara ambazo leo mnataka zitengenezwe zinahitaji fedha. Ili fedha zipatikane, utalii lazima uendelee. Kwa hiyo
Ndo Hassan alikuwa anauliza hapo, labda ni kilio cha muda mrefu hapo, una respond vipi kwamba tengezeni?
Kwamba labda hasa akifanyi mtu sasa ngoja Mheshimiwa Gambo akiona faster tu watakuja watashughulikia.
Yeah. Yeah.
Na kweli ukaenda ikashughulikia.
Bahati mbaya sio kwamba tulikuwa hatuendi, tulikuwa tunakwenda, lakini ilipata publicity zaidi baada ya kuleta ile controversial. Ndo watu wakaanza kuona, ikawa sasa ni muendelezo. Walisema hivi leo mkuu mkoa ameenda, hasemi kumbe hata juzi alienda. Anachukua hii ya leo kama ni kujibu reaction ambayo ililetwa na watu wengine.
Mheshimiwa Waziri alimuombea msamaha akisema, Mheshimiwa Gambo, wewe kama mkuu wa mkoa ni ya mamlaka yako na limefanyika kwako, lakini tunakuomba kijana huyu anawezekana basi kama mtazame kwa jicho jingine. Vipi, ulimuonea huruma na umemwachia ama taratibu wa kesi umeendelea kama kawaida?
Na unajua ile wizara ni wizara ya maliasili na utalii, na waziri wa maliasili ndo waziri mwenye dhamana na sekta hiyo. Kwa hiyo anapo intervene kwenye baadhi ya mambo na kushirikishana kiutawala, busara inataka tuzingatie, kwa sababu serikali ni moja na sisi hatuna lengo la kupambana na mtu.
Yeah.
Tulikuwa tuna lengo la kufikisha pia ujumbe kwamba hii sekta ni muhimu, ikiathirika na wewe utaathirika. Na wakati mwingine pia unajua huwezi kukataa, lakini kuna siasa pia.
Yeah, ni kweli.
Na huu mwaka pia ni mwaka wa uchaguzi.
Ni wa kisiasa.
Kwa hiyo mwingine anaweza akaona kwamba hiyo ni jambo kama la kuipiga serikali. Anadhani, anasahau kwamba anajipiga mwenyewe, kwa sababu serikali sio tour operator, serikali sio tour guide, serikali sio porter,
Yeah.
Yeah.
na wao ndo kama Watanzania wanufaika wakubwa zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunawa protect wasihujumu uchumi.
Nina swali hapo. Yeah, na swali hapo kwenye hiyo hiyo point ambayo unasema, ambayo nimependa vile umeiweka kwamba yule tour guide ambaye ndo alikuwa anaathiri pia biashara yake mwenyewe kwa kutuma hiyo video, kwa sababu dunia ingeona na watu labda angeacha kuja Ngorongoro kama kwa mfano ingekuwa hamna hii corona, umeelewa? Lakini kwa namna moja au nyingine pia corona imetupunguzia ile biashara. Kwa hivyo ilikuwa tunapaswa kulinda ili tulete ile uaminifu kwa watalii ambao wanakuja kwamba Tanzania iko salama, iko vizuri, barabara ziko sawa na kila kitu. Tukirudi kwenye hiyo hiyo athari ambayo labda kwa watalii ambao wako nje ambao tunawategemea kutoka zile nchi ambazo wanakuja sana kutokana na corona, kwa sababu labda hatukufunga mipaka yetu, watatuamini tena kuja baada ya corona au wakati imeanza kupungua pungua maeneo fulani hizo za kwao, ili waje tena kuendeleza utalii, wakati tunaona kwamba hatukuchukua labda hatua stahiki kufunga zile mipaka ili kuwalinda hata wao, kama ndio tunawathamini vile kwa kuwalinda na hatutaki kutuma hizo picha duniani ili kupunguza utalii wetu. Je, kwa kutokuchukua hizo hatua hatukupunguza imani kwao kuhusu sisi?
Kwenye barabara.
No.
Kwenye swala la corona, sababu kutokufunga mipaka.
Kwenye corona. No, kwenye corona tumechukua hatua. Nilisema toka mwanzoni tuna bahati kwamba tunaye rais ambaye ni rais ana nchi kwenye moyo wake.